Siku ya mwisho wa mwaka 2015. Karibu. Tanzania imetajwa kushika nafasi ya 82 duniani kwenye ripoti ya uhuru wa kiuchumi ya dunia ya mwaka 2015. Vikwazo vya rushwa kwenye uwekezaji, biashara kitaifa na kimataifa vikitajwa kufifisha jitihada za uhuru huo. Ripoti hiyo imelenga kupima uhuru wa kiuchumi kupitia viwango vya maamuzi binafsi ya watu, uwezo wa kushiriki kwenye masoko na utawala wa sheria kwa kuchambua sera na taasisi kutoka nchi 157 duniani. Taarifa yake Immaculate Kilulia kutoka jijini Dar es Salaam inafafanua zaidi.
Licha ya changamoto zinazotajwa kwenye ripoti hiyo, Tanzania imedaiwa kupanda kutoka nafasi ya 92 mwaka 2014 na kufikia nafasi ya 82, huku Kenya iliyokuwa kinara wa uhuru kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki imeendelea kushuka na kuwa nafasi ya 66 na Rwanda ikiongoza kwa kushika nafasi ya 34 ikifuatiwa na Uganda iliyoshika nafasi ya 40. Kwa upande wa Burundi, ripoti hiyo imeonyesha kushika nafasi ya 138 na kuifanya kuwa ya mwisho kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Katika masuala mazima ya biashara ya kimataifa kuna vikwazo vingi katika wawekezaji wa nje na wa nchi jirani wanaokuja kufanya biashara wanakutana navyo. Pia katika biashara za ndani kuna vikwazo vingi kama vile hongo, kama vile administrative requirements ama mahitaji ya kiutawala ambayo yanahitajika mtu ili uweze kuanzisha kampuni ama biashara. Pia tumeweza kuona vikwazo hivi vikiwa vinaturudisha nyuma hata katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na nchi kama Burundi ambayo sasa hivi inapatwa na janga la vita, unakuta imeshika nafasi ya 138 katika uhuru wa kiuchumi.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo, watu wanaoishi kwenye nchi za viwango vya juu vya uhuru wa kiuchumi wanafurahia ustawi, uhuru wa kisiasa na kijamii na pia kuishi maisha marefu. Ripoti hiyo hupima uhuru wa kiuchumi wa nchi mbalimbali duniani kwa kutumia vigezo vitano vya ukubwa wa serikali, sura za kisheria, usalama wa mali binafsi, fedha imara, uhuru wa kufanya biashara kimataifa pamoja na udhibiti wa mikopo, ajira na biashara. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.